My name is Ezena. I'm an ICU nurse from Saifee Hospital. Today we are going to discuss on how to test a defib machine. So this video is mainly made for education purposes, so it should be used in that way. So here is our defib machine of Mindray Company. We are going to show you step by step on how to test if it's well functioning. Kwa kuanzia, kuna option hizi hapa ambapo kwanza we have to switch on the machine. In switching on the machine, we have our options here. Kuna monitor hapa inaonyesha iko off, kuna pacer, kuna AED pamoja na manual defib. So we go direct to pacer. Mashine yetu inakuwa imekwisha kuwaka, then tunakwenda kupress button ya menu. Ukipress menu inakuletea alarm setup, patient demographics review, user test, others pamoja na high contrast. So we go direct to user test because we want to test kama mashine yetu iko vizuri. Baada ya hapo inasema this will end patient monitoring. Kama iko connected kwa patient ita end ile monitoring, I test kwanza. So it's not connected to a patient. We do yes. Kuna routine test, kuna energy delivery test na controls test. We start with routine test. Tunabonyeza hiyo button ya start, then it will automatically start the test. Tunasubiria wakati mashine inaendelea kutest kuona kama inafanya kazi vizuri kabla ya kuanza kufanya process nzima ya defib. So imetuletea pass. Kwa hiyo kwenye defib na pacer imepass, kwenye monitor function, kwenye main board zote imepass. Tunarudi kwa ajili ya kuendelea na options zingine za kutest. Tunabonyeza return ambapo tunakwenda kwenye kutest energy delivery test. So ija kwenye option ya kustart. Tunaambiwa verify if paddles are not connected to a patient. Paddles zetu ni hizi hapa juu ambazo zipo kwenye paddle tray. We have to verify kwamba hazipo connected to a patient. Then tunabonyeza option ya okay ili iweze kuzitest zile paddles. Kwa tunasubiria instructions ambazo defib yetu itaenda kutupatia. Inatuambia keep paddles in the paddle tray and press charge button. Hizi hapa ndo paddles zetu zipo kwenye paddle tray. Charge button ni hii hapa yellow colored, iko color yellow. Alafu shock button zetu ziko this side, ziko mbili kwenye both paddles. So tumeambiwa tubonyeze charge button, tunaibonyeza hii hapa, ina charge. Inatuambia keep paddles in the paddle tray and place shock button. Shock button zetu hizi hapa mbili, so tunakwenda kuzipress kwa pamoja. Inatuambia continue energy delivery tests using pads cable. Tuna cancel kwa sababu kuna option mbili, tuna hizi pedals na kuna zile za cable ambazo ni disposable. So sisi tumetumia pedal hizi, so hapa tuna press cancel. Then tunarudi kwenye option ya mwisho kwa sababu hiyo hatujaitest kwenye pedals. Kwenye option ya mwisho inaitwa control test. Tunakuja hapa kwenye control test, then tunabonyeza, tunakuja kubonyeza start. Inakwambia verify if paddles are not connected to a patient. Energy will be delivered automatically during the test. Kwa hiyo paddles zetu ziko hapa, not connected to a patient. So tuna press okay. Defib yetu inatuambia select the flashing control in sequence. Kwa hiyo tunafuata instructions kama inavyotuambia. Hapa inatuonyeshia direct kwamba twende kwenye AED ambayo tuna select hivyo, alafu pia tumeambiwa tuirudishe kwenye option ya monitor kama hapa sequence jinsi inavyoonyesha. So tunakuja direct kwenye monitor, then inatuambia twende kwenye manual defib. Kwa tunaendelea kufuata sequence kama inavyotuonyesha. Tunaenda kwenye manual defib. Inatuambia to select kwenye energy, hii button ya kuminimize. Tuna minimize, then tuna press ya ku add, tuna press charge, tuna press shock button, tunakuja tuna press hii button yenye arrow za kwenda juu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tunakuja kwenye record button, alarm button, event menu, tunakuja kwenye hizi lead za huku. Tayari inakwambia hivi control test passed, press down the navigation knob to return. Kwa hiyo tunarudi kwenye hii option ya ku return. Inatuambia No shock is advised currently.
No shock advised.
Inakuuliza did you see a screen with red, green and blue colors? Tunasema yes, hizo colors tumeziona kwenye screen yetu. Did you see service indicator flash? Kwa sababu tunacheki kama na screen yetu nayo inafanya kazi. Kwa hiyo hivyo vitu vyote tumeviona, tunabonyeza yes. So defib yetu imepass test zote.
Kwa hiyo iko tayari kwa matumizi inapotokea emergency ya aina yoyote. Inashauriwa kufanya test ya defib kila siku ili whenever inapotokea emergency mashine iwe tayari kwa ajili ya matumizi. So baada ya kumaliza, tunaizima mashine yetu, tuna return, tuna exit, then tuna switch off. Tunakwenda kujaribu kuiwasha. Tunapoiwasha mashine yetu ya defib, tunaona hapa inatuwashia the green light. Nakumbuka mwanzoni wakati tunaanza kufanya ile test ilikuwa imetuletea mark ya X kwamba mashine haikuwa tayari kwa ajili ya kutumika, lakini kwa kuwa tayari tumeshaifanyia test mashine yetu inatupa tiki ya green ikituonyesha kwamba mashine yetu ipo tayari kwa ajili ya kutumika. So whenever you want to use a defib, you have to make sure it gives you a tick here, ikionyesha ya kwamba tayari ishakuwa tested na ipo vizuri kwa ajili ya kutumika. Na baada ya kuitumia pia unaweza ukaifanyia check ili kuweza kuiweka kuwa sawa kwa matumizi mengine ya baadaye. So tutai switch off. That's it for today.